Kila hatua yenye ninafikia sasa hivi ni kwa sababu ya movie.
Okay.
Ndio imenifungulia milango. Inaweza kuwa haijaleta hela like this, lakini kutokana na uigizaji ndio ikakuwa funguo ya mimi kufika nilipo.
Yeah. Imekuwa funguo. Hongera kwa sababu sasa hivi ni business woman.
Eh.
So shout out to you. Natamani tuende moja kwa moja kwenye issue ya Kigali Boss Babes Real Show reality, si ndio? Ni kuangalia jinsi ambavyo upo hapa tunazungumza, kwenye koo lako una alama kubwa sana, like kama kuna kisu kilipita au ni kiwembe au whatever, yani mpaka inaonekana kuna kama ulienda hospital kwa ajili ya hiyo na vitu kama hizo.
Koya. Yeah.
Hiyo ilitokeaje na ilikuwa ni nini?
Yani it's funny kwamba ni wewe mtu wa kwanza kuniuliza hilo swali, na kuna watu wengi nilishawahi kuongea nao, kufanya nao interview, lakini you are the first person to ask me that question.
Mm.
Okay.
So, kipindi nilikuwa mdogo. Kipindi nilikuwa mdogo, nilikuwa kama miaka 12, alafu nilikuwa mtundu sana.
Eh.
Okay.
Saa nyumbani walikuwa wanatukataza hapo, tulikuwa tunaishi hapa, alafu nyuma like after our gate, our compound kulikuwa na watoto marafiki zangu, lakini hao watoto marafiki zangu walikuwa wanakaa kwenye garage, wana mafundi
Yeah. Okay.
Wa magari.
wa magari.
Eh.
Saa nilikuwa nataka kwenda kuona wale marafiki zangu.
Wanavyotengeneza kuwatembelea.
Nikawa nasimama kwenye nini, kwenye ukuta, alafu kwenye huo ukuta nilikuwa naangalia huko nyuma wanafanya nini.
Ukuta au? Yeah. Yeah.
Sawa, nilivyo nachungulia huko nyuma, alafu mtu akatoka nyuma akaongea, kwa sababu nilikuwa naogopa.
Yeah. Yeah.
Nilivyofanya hivi kumwangalia, nikajikata kwenye hivyo vyuma vilikuwa kwenye hiyo
Ukajikata kwenye ukuta.
Eh, ukuta.
Ukuta.
Kwenye ukuta yani.
ukuta, yeah. Ndio ilikuwa very big problem at that time, kwa sababu walinipeleka hospitali, nilikuwa yani nimepoteza
Eh. Fahamu.
Yeah.
fahamu.
Ilikuwa ni tatizo fulani ambayo inawezekana hata tusinge kuona leo, si ndio?
Eh.
Yes, Mungu alinilinda na namshukuru sana.
Sure. Praise to God.
Eh.
Amen.
Shout out. Tuzungumzie kidogo kuhusiana na Kigali Boss Babes Real Show. Hii ni reality show. Mawazo ya kuanzisha hiki kitu ilikuwa ni nini?
Mi na marafiki zangu tulikuwa na life, yani tukawa tunaona our life inaweza ika is interesting, watu wanaweza wakajifunza vitu vingi kutokana na sisi, wanaweza kujifunza like kujua vitu vingi kutokana na tulivo, yani maisha ambayo tunayaishi.
Okay. Okay.
Ndio tukasema okay, tufanye hivi, lakini ituingizie hata hela, kwa sababu lifestyle ambayo tunaishi tunakuwa nayo ni kama haituingizie kitu, lakini inaweza kuwa ina mafunzo, inaweza kuwa interesting.
Ina mafunzo.
Ndio tukaanzisha sasa.
Okay. Okay, so mko wangapi kwenye hii Kigali Boss Babes Real Show?
Tuko sita.
Mko sita. Okay, na Kigali, of course Rwanda nzima. Kuna show kama hii ambayo ni makompetita wenu?
Hapana, I think ni hii, and I think even East Africa, lakini nimeona juzi kuna East Africa there is a Real Housewives of Nairobi, I think, na ingine niliona ya Kampala, lakini ni hizo.
Ni hii tu. Yeah. Yeah. Okay.
Lakini Rwanda ni sisi pekee.
Okay.